You're watching News54. Even as different political leaders in Kenya continue crossing over to different counties looking for more votes ahead of 2022, Deputy President William Ruto is leaving nothing to chance as well as his presidential ambitions are concerned. On Tuesday, DP William Ruto ended up his two-day visit to the Lower Eastern region by holding mega roadsides at Emali town in Kibwezi West constituency, Makueni County. While speaking at the town, Ruto continued with his attacks on a section of leaders, saying he will ensure that next year's general elections is all about the problems facing the common citizens and the economy, and not about position sharing by top leaders. Without much, here is the speech.
Watu wa Emali, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Mimi nataka niwaulize, mnataka mambo iendelee kuwa ya viongozi ama tuanze na mwananchi kwanza? Si tuanze na mwananchi kwanza? Mimi nataka niwaulize, safari hii tunataka tuungane sote kama Wakenya. Watu wasituuzie ukabila, wasituuzie mambo ya upuzi. Sisi tunataka kuungana. Mama mboga ako kila mahali Kenya, mtu ya bodaboda ako kila mahali Kenya, mtu mdogo ako kila mahali Kenya, na tunataka sera ya kubadilisha maisha ya mwananchi mdogo. Tunaelewana jameni? Na ndio nimesimama hapa tukubaliane na nyinyi ya kwamba hawa watu waliotuzoea kila mara wanatuambia tubadilishe katiba, tutawaambia wakome. Mlisikia ati juzi, si tunakubaliana? So nataka tukubaliane mambo matatu. Ya mambo ya kwanza, hatutaki ukabila, tunataka kuungana sisi wote kama Wakenya. Tunakubaliana tutatembea pamoja? Watu wa Emali tunakubaliana tutatembea pamoja? Kwa hivyo mimi nauliza nyinyi, tunaenda mambo ya kitendawili ama tunaenda kazi ni kazi? Mnasema kazi ni kazi. Kwa hivyo nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sisi wote tuko na kazi. Sisi wote tuko na kufuatana na mambo ya kazi ni kazi. Jambo la pili, tunasema hivi. Kwanza tunataka kushughulikia yule ambaye hana kazi. Na hawa ni vijana wengi, milioni 4 vijana Kenya hawana kazi. Ndio wako chini pale. Ya pili, tushughulikie mfanyibiashara mdogo kama hawa kina mama wanauza mboga hapa na matunda na haya mambo mengine. Huyu mama kwanza tuwasaidie wawe na sacco, wawe na cooperative, tuweke pesa ya serikali kwa hiyo sacco, badala ya wao kukopa pesa kwa Shylock, tuwapatie pesa ya serikali wapanue biashara yao. Tunaelewana jameni? Ndio tunasema tunaanzia pale chini. Mahali mwenye hana kazi tumshughulikie apate kazi. Yule biashara yake ni ndogo kama mama mboga, tumshughulikie biashara yake iinuke. Yule mkulima ambaye anahangaika tumtafutie mbegu, mbolea, tumtafutie soko ya mazao yake, aweke pesa pia kwa mfuko. Tunakubaliana watu wa Emali? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi. Sawa sawa. Sisi wote, si mnajua kuna wanaume wamenipangia, wanaume wengi sana. Na wanasema ati mimi nachochea watu wadogo. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Emali. Mimi nikisema tuanze kwanza na huyu ambaye hana kazi, kabla nyinyi hamjabadilisha katiba mkawane vyeo, wacha tuanze na huyu mwenye hana kazi. Hiyo ni kuchochea mtu? Mimi nikisema kabla hamjapanga mambo ya kugawana mamlaka, wacha tusaidie mama mboga, wacha tusaidie huyu wa bodaboda, wacha tusaidie huyu mkulima ili biashara yake na kilimo yake iinuke. Hiyo ni kuchochea mtu? Watu wawache mchezo bwana. Hapana, no, hapana.
Kwani Kenya ni yao peke yao? Si Kenya ni yetu sisi wote? Si nyinyi mnalipa ushuru? Kwani viongozi peke yao wanalipa ushuru? Hapana, wakwende kabisa, hapana. No. Tunakubaliana Emali, tunaanza chini safari hii. Tuko pamoja? Wangapi wanakubaliana mimi tuanze chini, tuanze chini, tuanze chini? Tutatembea pamoja. Sasa mnajua hawa wadosi wanasema ati oh, unajua huyo hiyo Ruto anasema haiwezekani. Sasa wacha mimi niwaeleze. Mimi nimesimama hapa, mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Mnanielewa? Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. Na mimi si wazimu. I know what I am saying. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Emali, si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru tukajenga hii reli? Si tumeunganisha stima imefika watu milioni 8? Si tumefanya kazi hii yote? Sasa mnataka kuniambia ati kupanga vile huyu ambaye hana kazi atapata kazi, kupanga vile mama mboga na huyu wa biashara ya chini atapata pesa ya kufanya biashara, ati hiyo ni kazi ngumu kuliko ile ya kujenga reli? Watu wawache bwana, wache mchezo. Hii kazi hii lazima tufanye. Nyinyi mnanielewa? Vile tulifanya hiyo kazi ya kujenga reli, vile tumejenga hizi mabarabara karibu kilomita 10,000, vile tumeunganisha stima mpaka watu milioni 8, ndio tutafanya ya mama mboga mpaka ainuke. Ndio tutafanya ya mtu ambaye hana kazi mpaka apate kazi. That is what we must do. Nafikiri tumekubaliana. Nyinyi mmejipanga? Next year mko tayari tuunde serikali ya mahasla? Mko tayari? Mko tayari tuunde serikali inayoelewa lugha ya mtu mdogo? Tuko pamoja? Mambo ya uchumi na viongozi wa huku sasa watarudi hapa chini kuongea na nyinyi vile tutabadilisha Makueni, vile tutabadilisha Kajiado, vile tutaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi ndio tuweze kufukuza umaskini kutoka na huku chini. Safari hii, na mimi nataka tukubaliane na nyinyi watu wa Emali tafadhali. Safari hii tunaanza hapa chini mahali mwananchi yuko. Ndio tunasema bottom up. Tuanze mahali mwananchi yuko. Mimi nauliza nyinyi watu wa Emali, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Mimi nataka niwaulize, mnataka mambo iendelee kuwa ya viongozi ama tuanze na mwananchi kwanza? Si tuanze na mwananchi kwanza? Mimi nataka niwaulize, safari hii tunataka tuungane sote kama Wakenya. Watu wasituuzie ukabila, wasituuzie mambo ya upuzi. Sisi tunataka kuungana. Mama mboga ako kila mahali Kenya, mtu ya bodaboda ako kila mahali Kenya, mtu mdogo ako kila mahali Kenya, na tunataka sera ya kubadilisha maisha ya mwananchi mdogo. Tunaelewana jameni? Na ndio nimesimama hapa tukubaliane na nyinyi ya kwamba hawa watu waliotuzoea kila mara wanatuambia tubadilishe katiba, tutawaambia wakome. Mlisikia ati juzi, si tunakubaliana? So nataka tukubaliane mambo matatu. Ya mambo ya kwanza, hatutaki ukabila, tunataka kuungana sisi wote kama Wakenya. Tunakubaliana tutatembea pamoja? Watu wa Emali tunakubaliana tutatembea pamoja? Kwa hivyo mimi nauliza nyinyi, tunaenda mambo ya kitendawili ama tunaenda kazi ni kazi? Mnasema kazi ni kazi. Kwa hivyo nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sisi wote tuko na kazi. Sisi wote tuko na kufuatana na mambo ya kazi ni kazi. Jambo la pili, tunasema hivi. Kwanza tunataka kushughulikia yule ambaye hana kazi.
Na hawa ni vijana wengi, milioni 4 vijana Kenya hawana kazi, ndio wako chini pale. Ya pili, tushughulikie mfanyibiashara mdogo kama hawa kina mama wanauza mboga hapa na matunda na haya mambo mengine. Huyu mama kwanza tuwasaidie wawe na sacco, wawe na cooperative, tuweke pesa ya serikali kwa hiyo sacco, badala ya wao kukopa pesa kwa Shylock, tuwapatie pesa ya serikali wapanue biashara yao. Tunaelewana jameni? Ndio tunasema tunaanzia pale chini, mahali mwenye hana kazi tumshughulikie apate kazi. Yule biashara yake ni ndogo kama mama mboga, tumshughulikie biashara yake iinuke. Yule mkulima ambaye anahangaika tumtafutie mbegu, mbolea, tumtafutie soko ya mazao yake, aweke pesa pia kwa mfuko. Tunakubaliana watu wa Emali? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi, sawa sawa. Sisi wote, si mnajua kuna wanaume wamenipangia, wanaume wengi sana, na wanasema ati mimi nachochea watu wadogo. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Emali, mimi nikisema tuanze kwanza na huyu ambaye hana kazi, kabla nyinyi hamjabadilisha katiba mkawane vyeo, wacha tuanze na huyu mwenye hana kazi. Hiyo ni kuchochea mtu? Mimi nikisema kabla hamjapanga mambo ya kugawana mamlaka, wacha tusaidie mama mboga, wacha tusaidie huyu wa bodaboda, wacha tusaidie huyu mkulima ili biashara yake na kilimo yake iinuke. Hiyo ni kuchochea mtu? Watu wawache mchezo bwana. Hapana, no, hapana. Kwani Kenya ni yao peke yao? Si Kenya ni yetu sisi wote? Si nyinyi mnalipa ushuru? Kwani viongozi peke yao wanalipa ushuru? Hapana, wakwende kabisa, hapana. No. Tunakubaliana Emali, tunaanza chini safari hii. Tuko pamoja? Wangapi wanakubaliana mimi tuanze chini, tuanze chini, tuanze chini? Tutatembea pamoja. Sasa mnajua hawa wadosi wanasema ati oh, unajua huyo hiyo Ruto anasema haiwezekani. Sasa wacha mimi niwaeleze. Mimi nimesimama hapa, mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Mnanielewa? Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. Na mimi si wazimu. I know what I am saying. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Emali, si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru tukajenga hii reli? Si tumeunganisha stima imefika watu milioni 8? Si tumefanya kazi hii yote? Sasa mnataka kuniambia ati kupanga vile huyu ambaye hana kazi atapata kazi, kupanga vile mama mboga na huyu wa biashara ya chini atapata pesa ya kufanya biashara, ati hiyo ni kazi ngumu kuliko ile ya kujenga reli? Watu wawache bwana, wache mchezo. Hii kazi hii lazima tufanye. Nyinyi mnanielewa? Vile tulifanya hiyo kazi ya kujenga reli, vile tumejenga hizi mabarabara karibu kilomita 10,000, vile tumeunganisha stima mpaka watu milioni 8, ndio tutafanya ya mama mboga mpaka ainuke. Ndio tutafanya ya mtu ambaye hana kazi mpaka apate kazi. That is what we must do. Vile tutabadilisha Makueni, vile tutabadilisha Kajiado, vile tutaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, ndio tuweze kufukuza umaskini kutoka na huku chini. Safari hii, na mimi nataka tukubaliane na nyinyi watu wa Emali tafadhali. Safari hii tunaanza hapa chini mahali mwananchi yuko. Ndio tunasema bottom up. Tuanze mahali mwananchi yuko. Mimi nauliza nyinyi watu wa Emali, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Mimi nataka niwaulize, mnataka mambo iendelee kuwa ya viongozi ama tuanze na mwananchi kwanza? Si tuanze na mwananchi kwanza? Mimi nataka niwaulize, safari hii tunataka tuungane sote kama Wakenya. Watu wasituuzie ukabila, wasituuzie mambo ya upuzi. Sisi tunataka kuungana. Mama mboga ako kila mahali Kenya, Mtu ya bodaboda ako kila mahali Kenya. Mtu mdogo ako kila mahali Kenya. Na tunataka sera ya kubadilisha maisha ya mwananchi mdogo. Tunaelewana jameni? Na ndio nimesimama hapa tukubaliane na nyinyi ya kwamba hawa watu waliotuzoea kila mara wanatuambia tubadilishe katiba, tutawaambia wakome. Mlisikia ati juzi, si tunakubaliana? So nataka tukubaliane mambo matatu. Ya mambo ya kwanza, hatutaki ukabila, tunataka kuungana sisi wote kama Wakenya. Tunakubaliana tutatembea pamoja? Watu wa Emali tunakubaliana tutatembea pamoja? Kwa hivyo mimi nauliza nyinyi, tunaenda mambo ya kitendawili ama tunaenda kazi ni kazi? Mnasema kazi ni kazi. Kwa hivyo nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sisi wote tuko na kazi. Sisi wote tuko na kufuatana na mambo ya kazi ni kazi. Jambo la pili, tunasema hivi. Kwanza tunataka kushughulikia yule ambaye hana kazi. Na hawa ni vijana wengi, milioni 4 vijana Kenya hawana kazi. Ndio wako chini pale. Ya pili, tushughulikie mfanyibiashara mdogo kama hawa kina mama wanauza mboga hapa na matunda na haya mambo mengine. Huyu mama kwanza tuwasaidie wawe na sacco, wawe na cooperative, tuweke pesa ya serikali kwa hiyo sacco, badala ya wao kukopa pesa kwa Shylock, tuwapatie pesa ya serikali wapanue biashara yao. Tunaelewana jameni? Ndio tunasema tunaanzia pale chini. Mahali mwenye hana kazi tumshughulikie apate kazi. Yule biashara yake ni ndogo kama mama mboga, tumshughulikie biashara yake iinuke. Yule mkulima ambaye anahangaika tumtafutie mbegu, mbolea, tumtafutie soko ya mazao yake, aweke pesa pia kwa mfuko. Tunakubaliana watu wa Emali? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi. Sawa sawa. Sisi wote, si mnajua kuna wanaume wamenipangia, wanaume wengi sana. Na wanasema ati mimi nachochea watu wadogo. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Emali. Mimi nikisema tuanze kwanza na huyu ambaye hana kazi, kabla nyinyi hamjabadilisha katiba mkawane vyeo, wacha tuanze na huyu mwenye hana kazi. Hiyo ni kuchochea mtu? Mimi nikisema kabla hamjapanga mambo ya kugawana mamlaka, wacha tusaidie mama mboga, wacha tusaidie huyu wa bodaboda, wacha tusaidie huyu mkulima ili biashara yake na kilimo yake iinuke. Hiyo ni kuchochea mtu? Watu wawache mchezo bwana. Hapana, no, hapana. Kwani Kenya ni yao peke yao? Si Kenya ni yetu sisi wote? Si nyinyi mnalipa ushuru? Kwani viongozi peke yao wanalipa ushuru? Hapana, wakwende kabisa, hapana. No. Tunakubaliana Emali, tunaanza chini safari hii. Tuko pamoja? Wangapi wanakubaliana mimi tuanze chini, tuanze chini, tuanze chini? Tutatembea pamoja. Sasa mnajua hawa wadosi wanasema ati oh, unajua huyo hiyo Ruto anasema haiwezekani. Sasa wacha mimi niwaeleze. Mimi nimesimama hapa, mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Mnanielewa? Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. Na mimi si wazimu. I know what I am saying. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Emali, si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru tukajenga hii reli? Si tumeunganisha stima imefika watu milioni 8? Si tumefanya kazi hii yote? Sasa mnataka kuniambia ati kupanga vile huyu ambaye hana kazi atapata kazi, kupanga vile mama mboga na huyu wa biashara ya chini atapata pesa ya kufanya biashara, ati hiyo ni kazi ngumu kuliko ile ya kujenga reli? Watu wawache bwana, wache mchezo. Hii kazi hii lazima tufanye.
Nyinyi mnanielewa? Vile tulifanya hiyo kazi ya kujenga reli, vile tumejenga hizi mabarabara karibu kilomita 10,000, vile tumeunganisha stima mpaka watu milioni 8, ndio tutafanya ya mama mboga mpaka ainuke. Ndio tutafanya ya mtu ambaye hana kazi mpaka apate kazi. That is what we must do. Nafikiri tumekubaliana. Nyinyi mmejipanga? Next year mko tayari tuunde serikali ya mahasla? Mko tayari? Mko tayari tuunde serikali inayoelewa lugha ya mtu mdogo? Tuko pamoja?